Breaking news. Sasa hawa wabunge wa Oburu Odinga na hawa wabunge wa UDA wenye wanasema two term, hawa wenye wanasema wako broad based government, wamekaa tu kwa parliament wakaona ile kitu wanaweza discuss ni about TikTok content creators. Eh? Wanasema ati content creators wanatusi wabunge na famili zao. Swali ni je, hawa wabunge venye huwa wanatusi mama ya Kenyatta, eh? Waanzilishi wa hii Kenya wanamtusi, wanatusi na familia zao, wanatusi Wakenya, watumie akili. Hiyo sio matusi? Lakini saa ile watu wanasema kwa TikTok one term, saa ile watu wanasema kwa TikTok sisi ni Edwin Sifuna, saa ile watu wanasema kwa TikTok sisi ni DCP, TikTok ati ifungwe. Watu wanakufa kule Mandera, watu wanakufa kule tu North Eastern, Turkana, hakuna chakula, hakuna maji, eh? Mijadala yenye inafaa ikuwa inajadiliwa kwa bunge, wabunge wameketi tu chini wakasema hapana, sisi hao watu wanatutusi sana, wanatuhangaisha sana, so TikTok itolewe. Hii vita hamutaweza, hii mnaanguka asubuhi asubuhi sana, eh? Hamuwezi kaa kwa bunge mnajadili kitu yenye haisaidii hata uchumi ya Kenya, eh? Uchumi ya Kenya imeharibika, eh? Nyi mmekaa tu bunge, mkishapewa zenu ni TikTok ifungwe. Mkishajua Wakenya wote wameungana kuwafurusha nyumbani, mnasema TikTok ifungwe. 2027, hii ndio hesabu ya 2027 na hamutaweza. Wakenya penye imefikia saa hii hamutaweza hiyo njama yenu ya kufunga TikTok. TikTok haioniwi na Wakenya. Hmm? Hii ni vita yenye hamutaweza. Mjadili vitu itasaidia Kenya. Kwanza MP, jadili ile kitu yenye itafanya urudishwe two term. Jadili ile kitu yenye Wakenya watakupenda wakuchague tena. Kuna wenye wanataka ugavana, kuna wenye wanataka useneta, kuna wenye wanataka cheo kubwa, hata wengine president na ni MP. Lakini wewe unaenda hapo kusema TikTok ifungwe. Ni hapa ndio tunasema hakuna MP mwenye anasema two term akili yake iko sawa. Wote mumekorogwa. Wale wenye wanatumia akili wote wako kwa one term, wako kwa Gachagua, wako kwa Edwin Sifuna, wako kwa Kalonzo, wako kwa Natembeya, wako kwa Eugene Wamalwa. Hmm? So mkisema TikTok ifungwe, pia nyinyi mfungwe. Hivyo tu TikTok ikifungwa nyinyi mfungwe pia, kwa sababu haitakuwa rahisi. Vita mnaanza, mnaenda kushindwa, na tunawakemea mshindwe kabisa.
I think we should suspend everything as TikTokers until we peruse and understand this petition in Parliament that is purposing to ban TikTok in Kenya. Your members of parliament who now get very angry when Mheshimiwa Anthony Kibagendi says it's an auction house. Please remember there was a time the president actually said, hawa watu kazi yao ni kuendea pesa kwake. He said it. So when the president says it, it's not bad. But when Kibagendi says it, he's being kicked out of committees and told not to attend parliament. This same parliament imemaliza kazi ya education na ku-oversight the 30 billion that was alleged, was stolen and cannot be traced, that was supposed to transit a grade 10 students. It may address the 11 billion theft in SHA. It may address a state house budget yenye of course already imeshaisha, and state house wants to be added money because they have finished what they had been budgeted for for the financial year. It may address issue ya drought and famine currently ongoing in our ASAL counties. It has addressed all the issues that Kenyans are going through, including a high cost of living. Now wamefika mahali wamesema hii TikTok lazima to deal nayo. And why do they want to deal with TikTok, my fellow TikTokers? Because they feel you guys are earning billions and they need to do something about it. Actually, this came from a nominated member of parliament by ODM, meant to represent the youth, called Honorable Mayaka. Such a shame, if you ask me. And this was her thinking and submission in parliament.
Honorable Speaker, when you look at TikTok, some of the top TikTokers, when you look at the top 10, they actually earn annually, in terms of Kenya shillings, 2 billion. With the guy.
Right now, there is a big possibility of a TikTok ban here in Kenya because currently there is a proposal which is being debated in Parliament on the ban. But the good thing I've seen parliamentarians do is that they have rejected the ban of TikTok in its totality. And what they have said is they want to regulate TikTok. By the way, Parliament, you have to introduce a law which bans corruption. Start with that one. Lastly, There is this guy who has introduced very seamless bundles, amazing ones. You can stream seamlessly. It's called Ken Ventures. And I just wanted to go and check out his bundles. They are amazing. They are, I don't know how to say it. This is a big, good alternative.
Unataka kuniambia of all things in Kenya, au ma MPs wameona tu waanze kuongelelea kuban TikTok? There are so many important matters zinafaa zishughulikiwe kwa nchi yetu. Unaona? Mtu anafikiria tu, "Oh, wacha leo niende kwa parliament niongelele kuban TikTok." How do these MPs even think sometimes, jo? Alafu ni kizungu zingine hapo, kizungu, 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 unaona, hata kama you are learned, my friend, the important matters inafaa uraise kwa hiyo parliament, things that will affect Kenyans ama your constituents positively. Ati unataka kuban TikTok bana. Hapo na wasijaribu hapo. Alafu kama wewe cheki, kama huyo MP anatoka kwenyu, mumark. Huyo ndio ikifika 2027, toe pale kwa ballot box manze, ya kwenda huko nyumbani jo. Watu wanataka kutukazia freedom of speech. Hii TikTok tunakuja hapa kucheka cheka hapa, mtu wacha tuban TikTok Kenya jo. Ati mtu anaongelelea ati sijui security, mtu anaongelelea personal privacy. Personal privacy na, ai jo.
So guys, the news reaching my desk is that apparently they want to ban TikTok. Huko bunge kuna debate sahi ya kuban TikTok. Kwa nini? Kwa sababu you people are earning billions and they need to do something about it. Mimi nataka mnionyeshe TikToker mwenye ana earn billions si Kenya. Aniongezee kwa hiyo list yao. Juu nilisikia ni the top 10. Mi sijui hao top 10 ni kina nani wenye wana earningi 2 billion annually on TikTok. You members of parliament, please, whoever briefs you, do some research. Si ati tu unaambiwa kitu unaenda unaongea hapo mbele. Do some research. 2 billion. One time, yo, one time. Si rahisi by the way, si rahisi. Si rahisi. Kwa sababu mi sijai earn 2 billion, I'm just saying.
Question of TikTok is an important discussion which we must have.
So there was a motion that was tabled in Parliament to completely ban TikTok in Kenya. But the good news is that it was rejected. But that's not it. That's not all. There are new regulations that are being discussed in the House, and if they are passed, they will change how social media is used in Kenya. Number one, there are three things that are very important in the motion. Listen carefully. Number one, you may be required to have mandatory verification of all your social media accounts. I am talking about uploading your ID or passport. There are no more pseudos once this motion is passed. Number two, bloggers and influencers will need to be licensed by the Communication Authority of Kenya. If you have a huge following, if you are giving news and content that is sensitive, you will need to be licensed. Number three, they are saying that every application, social media site has to have an office in Nairobi, in that if there's a post that needs to be pulled down, a manager can be contacted. And a very controversial thing that is being discussed is that they are saying that our internet needs to be metered, just like water. Yani internet tunasomewa na meter. This is a huge motion, and we will be on the lookout to see how this goes.